Bwana, leo tuko na Gigi Mahela, Gigi Money. Mambo vipi ndugu yangu?
Mmenivamia, unajua nimeshtuka, nimeona kaka mimi nikajua wafanyakazi wa Clouds nikawasalimia.
Hapo umetushangaa.
Halo, hamna, mimi si mtu wa watu, nasalimiaga.
Ndugu yangu kwanza umependeza. You look so good ndugu yangu.
Nashukuru bana, lazima tupendeze, tufanyaje?
Mapapu papa vipi?
Aya marangi. Kweli nimechelewa interview, nimezikuta tu kabatini kwenye nini kabati langu, zipo nguo nimeona two piece nimevaa hizi nilinuaga zamani.
Mwenyewe ulivyoshuka nikasema leo ndugu yangu tunaenda kumuona na vitu hivi nakuaje?
Kwa nini? Unataka tumbo langu linalo trend au? Wewe.
Tukuache kabisa.
Mimi maisha yangu kila kiungo changu kina trending yake. Kwa hiyo unataka nikupe nini kitrend ile mdomo?
Mimi leo nataka mdomo.
Aya, ongea.
Gigi, kwanza nikupe hongera kwanza, chupa la kinyama kabisa, lakini nilikuwa nataka twende huko ndugu yangu.
AI video.
Siku hizi watu wameamua na AI zao. Watu wanasema kwa nini umetumia AI ndugu yangu?
Sasa si hela yako jamani. Wewe mwenyewe kakangu umejiona hapa. Tunakutoa kama ulivyo roboti lako moja. Una trend vizuri tu. Yaani kama wewe mwenyewe kuna mwanamke anakuchanganya mchape uko na muhindi. Unamwonyesha mimi na demu muhindi anachanganyikiwa rudi mwenyewe. Kumbe AI.
Sure. Sasa tumerahisishiwa sana maisha unajua Gigi. Actually tumeona hata ndugu yako Baraka naye alisema kwamba bwana.
Sana. Baraka kafanya mada yangu, Jose Chameleone amefanya. Jana nimeona nani yule mtoto anaimba imba naye kafanya. So sio kitu kibaya as long as hawachukui sura na roho ya mtu mwingine. Ni wewe.
Sure.
Wa alaikum salam. Sema bwana.
Vanilla!
Vanilla nitakupiga sana. Last time kwenye show.
Njoo ndugu yangu njoo.
Una interview?
Nakwaje? Eh?
Unaenda kuwa?
Hamna, mimi nimekuja kukuona wewe.
Ah, kumbe tuna jambo hatujafanya bado. Hai baba.
Upo?
Uko poa eh? Ni bana.
Pendeza tajiri, pendeza tajiri.
Najua lazima nipendeze.
Vanilla, umeona vitu hivi?
Ah, nyewe malizieni kwanza.
Ngoja kwanza, umeona vitu vya Gigi Vanilla?
Huyu na jambo letu lazima tuongee. Vitu gani?
Nyewe malizieni, ukimaliza.
Mbona unamweza penda vitu bila bwanangu mwingine? Afu eti bwana mwingine. Wewe ni yule bwanangu hapana. Huyu mimi kuongea siwezi.
Gigi si ndugu yako lakini Vanilla si ndugu yako.
Ah, that's brother. That's my brother.
Yeah.
We are family.
Yeah.
Ukimaliza basi usiondoke.
Azima sasa tukondoka. Nakuja.
Sawa, Gigi, tuzungumzie about music kwanza kwa sababu hapa tumekufuata kwa sababu ya muziki na ndio kitu ambacho sasa hivi ndio kinatusababisha tukufuate.
Ndio hicho hicho kinachonilisha.
Ngoma na Isukizi limeenda mjini sana ndugu yangu, tukupe hongera kwanza, mwaka umefungua vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu pia, sio kitu ambacho nilitegemea. Mapokezi yenu ni makubwa, mashabiki kwanza nyinyi hongereni. Mnanivunjia moyo kipindi kidogo, yaani mpaka ananichanganya. Kuna muda uwezi, kuna muda umeua, kuna muda umening'inia, kuna muda umechinjwa. Lakini mimi uzuri naenda nao mashabiki zangu wanavyoniambia, najifunza kutokana na comments zao. Na hisi kuna aina ya muziki nikifanya inakuwa sijafit maybe, ila nikifanyaga trap, drills au hip hop watu wanakuwaga na support sana. Ila nikijichanganya kwenye muziki ya Kinaliki sijui inampenda.
Sana for sure. Okay, Gigi, tusogee hapa.
Oh.
Mi moja ya kitu ambacho nakipenda kwako, we change kila kazi unazozifanya unabadilika badilika sana.
Ili bigi jina unanifanya kama inakuwa kama mdomo mzito eh.
Sawa, kila kazi unayoifanya unabadilika kutokana na upepo uliopo. Tunaona kuna kazi ulifanya na Msomali, actually kwenye singeli watu wakasema huku Gigi inakuaje? Mbona kaingia kwenye muziki wa Kiswahili? Japo wenyewe ukikaaga kwenye
Mwanamuziki kashaitwa msanii, sanaa haichagui cha kufanya ni kipi, kikubwa tu kinaenda.
For sure, for sure.
Sasa mimi usishangae siku nikutana na mwana wali tumetoa taarabu. Sasa unajua mimi naangalia tu upepo uko wapi kwa muda watu wanataka nini. Sababu nishafanya nyimbo, nimefanya nyimbo na Ricky, nimefanya nyimbo na Whozu, nimefanya nyimbo si zote hazifanani hizo. Yaani naangalia tu muziki hauna limit. Mimi naangalia wapi nitapata show. Mimi napenda kucheza kuliko kuimba. So naangalia hii nyimbo itanipa show, itanisaidia. Na ilikuwa ni idea, ameniomba collab kumsupport msanii mchanga. Ewe kaka Mike kwa najitahidi kweli mtu hapa subiri.
Ah, tukae.
Kwa hapa.
Hata hiyo tunaziba wa kule pembeni ndo maana.
Takuchum bure. Au professionalism yao ni cameraman.
Lakini kumbuka uko na baby hapo.
Dia tangu anatongoza anajua ili betri muda wote wa nyekundu blue. So hey, usiniambie leo nataka kunibadilisha ni waje. Yaani unanioa mimi, penda umependa kitu penda kama kilivyo.
Ukipenda huwa, ukipenda boga.
Yaani kama mtu akuue akutukane akuvunjie heshima, unataka kubadilika ni wewe. Eti badilika unakuzalisha na kuzalisha mimi na viungo vyako. Mume wangu hujanzoea. Huyu mpole wewe.
Tuendelee.
Sasa unafikiria angepata mwanamke kama yeye ingekuwaje huko ndani?
Moja ya comment ya brother pale, shemeji yetu, ambayo ilikuwa imetrend sana clip yake, kuonekana kwamba ilikuwa hataki azungumzie kabisa mahusiano yako na Msomali, na alisema kwamba yeye no comment.
Inaweza kawa ilikuwa kiki pia. Sio jabi mtoto wewe mimi ukinilipa ni date na wewe. Niko kwenye uba zito kikubwa biashara, sababu biashara nyingine sisi tuna majina makubwa. We can shift someone to another place. Kwa kuna muda tunafanyaga scandal, tunafanyaga trending. Lakini kwa hiyo mada, kwani wewe una topic nyingine la kakangu?
Yaani mimi niko kwenye topic ya muziki tu hapo Gigi.
Lakini naenda deep sana.
Inaenda kwenye mahusiano sana.
Alisema hataki kuongelea, sasa ndo ungemuuliza kwani alisema hivyo.
Kwa nini ulikuwa hutaki kuongelea ndugu yangu?
Kwa nini?
Kile ambacho kilichokuwa kinaendelea, unaonekana kwamba wewe haupo kwenye mahusiano na Gigi, Msomali ndo anakula mzigo.
Nini? Eti nini?
Msoma.
Mogadishu?
Mimi hata sijui ya maswala sijui ya nani, ngoma najua tunafanya music na mke wangu hapa kina mweza.
Na ulikuwa unafuatilia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Kufuatilia nini man?
Kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea, Msomali hujua alilia.
Wewe naye hana kazi za kufuatilia.
Eh?
Msomali hujua alikuwa analia.
Mimi sijui.
Anamlilia nani?
Gigi.
Msiba upi?
Yaani hivyo vitu vingine mimi sivijui.
Shemeji ndugu yangu hutaki hata kuongea.
Liki, tunafahamu kwamba mjini kuna hayo mambo sana.
Hujakutana na Alikiba mdogo.
Mtu unaweza akachukulia tu demu wako labda kwa sababu ya mishemishe fulani.
Akamchukulia demu wake, demu anachukuliwaje?
Unafahamu. Si inatokea, si mjini inatokea, mambo ni mengi.
Huyu.
Wewe ulitumia nguvu gani hasa kuhakikisha mchumba lazima arudi kwenye himaya yako na lazima penzi liendelee? Kwa sababu watu wengi huwa wanakwama.
Wafundishe wanaume wajue.
Yaani ni kitu ambacho kipo mjini, yani kwa watoto wa mjini wa mablazameni nini, watu wafanya biashara, hiyo iko. Na tumeona watu wengi sana wakiwa wanalia, hizo kesi zimekuwa nyingi. Wewe ulitumia nguvu gani?
Bibi wa mademu.
Fanya kama unawafundisha hivi Gen Z, bwana mtu akiondoka unafanyaje sasa ili Mnyamwezi aendelee kuwepo hapo?
Choka mimi nachoka.
Nani alinichukulia demu?
Nachoka mimi nachoka.
Shemeji kama ajui hivi.
Inasemekana ni Msomali.
Msomali ndo nani?
Ah,
Sasa mimi nipo na mke wangu hapa tu.
ametoa ngoma na mke wako pia.
Ipi?
Sima mkali.
Ama mkali naijua ni nyumba ya mke wangu.
Vanilla nikuongea na mama moja huku baada hivi kwangu.
Oh, utakusema kwamba Msomali mfahamu kabisa.
Mimi simjui, mimi nafuata music yangu, labda Liki tumwangalie na GIGY Money kinyama sasa.
Ah, kwa hiyo time ambayo wewe ulikuwa hupo naye kwenye mahusiano, nadhani alikuwa kwenye mahusiano na mwanaume wa aina gani?
Kwenye sijui kama alikuwa kwenye mahusiano, mimi si nilisafiri mzee wangu tukaja, baada ya kusafiri kurudi tukaua au vipi?
Mimi nataka nirudi hapa. Historia ya Gigi tunamfahamu. Actually tuko kwenye industry naye muda mrefu na ni msichana mzuri actually kwa mtu yeyote anayemwona anamtamani. Lakini inavyosemekana anapenda kudate na vijana wadogo. Hata tukikuangalia ndugu yangu umri wako na Gigi ni kuna utofauti kidogo. Unawezaje kuvumilia kwenye
Mtume alimuoa Bi Khadija akiwa na miaka 25, Bi Khadija alikuwa na miaka 40. Kwa hiyo wamepishana miaka mingapi?
miaka mingi sana?
Kwa Mtume naye kibenteni au?
Sasa hivi shemeji tunaipata. Gigi, njoo sikilize hili. Njoo nisikilize hili. Ngoja mimi kabla sijahama kwenye story nataka ngoja. Kwenye swali ambalo nimemuuliza, Gigi ni msichana mzuri, mrembo, actually anamvutia kila mwanaume.
Wewe sikuvutiwe.
Mimi mwenyewe ananivutia actually.
Sasa subiri time.
Ngoja sasa tukupe swali. Swali linakuja. Swali linakuja ni kwamba inavyosemekana Gigi anapenda sana vijana wenye umri mdogo. Actually kwa huyu Mama Maira twende sawa kwa huyu.
Mimi ni mkubwa. Kwa niona na mimi mkubwa? Wewe huyu anaisambaratisha, anaichapa baby. Yaani ananesanesa kitenesi. Watu wazima unawataka wewe sasa, mtu amekuja anadaiwa. Mimi nataka moto.
Lakini Gigi wewe utakuwa unaenda vice versa. Wenzako wana
Kama mtoto huyo hajatoka kwenye ukoo wenu, mwacheni.
kama wengine wanataka mubaba saizi.
Ya wananiandaa madagea. Wewe dagea? Ana lazimisha huyu mdogo, mimi nimemtembeza kuja hapa. Kavaa pampers huyu. Anaichapa, sina kadi yake, sina nida. Hata sijui. Mapenzi hana hayo mambo. Mimi nimempenda afu wewe amenikuwa na date na mtu mzima amenizidi umri.
Na mimi nikamwambiaje juu? Nikamwambia Mtume amemuoa Bi Khadija, Mtume alikuwa na miaka 25.
Si kikubwa stara, ni stili tu mume wangu. Wewe mtoto tongo wajue tunapendana sisi.
Bi Khadija alikuwa na miaka 40, ndio maana nikauliza kwa Mtume naye mkibenteni.
Tushatoka. Mtume na miaka 25. Alikuwa kingasti.
Nikauliza kwa ushaelewa, kwa mapenzi sana umri mkibenteni.
Kwa hiyo unaweza kumwambia Waislamu mtume alikuwa kingasti. Wewe unataka tukuandame? Mimi tuaiba sasa hivi ni kwenye dini. No, listen to me. Let me be serious, eh? Mimi upande wa mapenzi kakangu. Yaani katokea huyu Liki, vyovyote Mungu ametaka tusiendelee. Nikakutana na mdogo wako mimi nimempenda. Kakangu nisamehe. Mimi sijamlea. Yaani age is not something inanifanya mimi nizuie hisia zangu. Mimi nimekutana na Liki tuna mwaka sasa. Nimekuwa najaribu kweli kulikimbia hilo swala. Ah, mbona kama mimi mkubwa, lakini sasa unakuta wewe huyu ndo ananiendo, ananiweza.
Vitu vinaenda.
Kikili kaka, mimi narudi na beto nifanye nimeelewa kimuona tu hivi natulia kwanza. Baby, baba. And kwa soft na tule sauti inashuka auto tune. Guys, let me tell you, love is different thing, eh? Mi baba inarudi mtu anakwambia nimetoka ofisini. Mimi mwenyewe nimechoka vile vile. Kwa hiyo yani kuna muda mimi I'm alpha female. I need alpha male ambaye yeye mwenyewe ana maisha yake, mimi sitaki tufuatiliane sana. Na sitaki kumuingilia sana mtu wangu. Na sitaki aniingilie sana kwa sababu mimi ni social writer. Ama highlight, watu wanataka kupata matukio pia kutoka kwangu. Sasa mimi nikidate na mtu mzima kuna muda tena ananiambiaje yule baba zamani naye alikuwa chizi. Eti unajua kwa ananiambia eti kaa ndani hamna kutoka. Niambia mimi miguu itaota vidole vingine nyuma bure.
Yaani I can't settle, I can't, yani kuna muda tunapenda lakini hatuwezi kukaa na watu kwa sababu wanataka kutubadilike. Mimi siwezi kuwa mtu mwingine.
Sure.
Ukinikubali mimi kama nilivyo tutaishi. I don't care.
Sure. Gigy leo mimi nataka niangalie tu muonekano wako. Hebu tumuangalieni kwanza Gigy leo muonekano ambao ametoka nao nyumbani. Actually,
Yeah, yani hapa mbona nimependeza. Kuna siku utanikutana na lubega na kanga au Kimasai. Baby mimi nimeamka, yani siku hizi sijali unaniangaliaje au unataka nivaeje. Kama unataka hivyo, unataka nivae hivyo, mlete hivyo vitenge na hizo sare. Hii nywele yenyewe milioni 2 bado katafute viatu sijui niko sawa nyinyi. Yaani msije kwenye drip. Unataka kusema nini? Kuhusu nini? Kucha? Au ndo naenda saluni. Kwani wewe unaona virusha vidole nyuma? Mimi mpumbavu. Unataka kanizalilishe YouTube wewe. Na umeanza kazi lini? Una professionalism? Journalist mpumbavu wewe.
Okay, Gigy, moja ya comment ambayo tulikuwa tunazipata kuhusiana na maumbile yako kuanzia chini mpaka juu. Wapo watu wanasema Gigy anafanya surgery, kwa sasa hivi tumbo
Anafanya ni mimi ndo nimekuwa doctor na watoboa. Sifanyi surgery na siwafanyii na sina surgery.
Sasa hivi tumbo hana Gigy.
Okay, basi naomba tu niweke hivi aware ni kwamba mimi na Zamaradi tuna project kubwa inakuja.
Yeah.
Surgery unaiongelea tu juu kaka, ni nusu ya umauti, ni nusu ya maisha, ni riski sana. So kuna binti anaona sijui nini tumbo la Gigy sijui nini, vyote vitakuja muda wa kuviongelea hivyo vitu.
Vya kuviongelea, sure.
Mimi kweli nilikuwa natamani urembo, nilitaka kufanya vitu vile, lakini guy, mimi nilishindwa kuvaa ule mkanda kuvaa na hii kitu. Yaani kitu inauma vile unakula mihogo unakula mbili. Ish, kisa ni wewe sex lady. Kwani mimi shape yangu mbaya? Dog style nikikaa unaona?
Nzuri sana.
Basi mambo yako. Si ndio?
Sure.
Nikishapiga tu. Oh, weka kojoa. Pengine achaneni nayo jamani. Hilo tumbo linakukera shabiki mpenzi wangu, mimi hana time nalo. Sasa naangaliaje tumbo na kisha nilale ni sura tu mama. Tumbo lako hilo dili nalo wewe kwa sababu huwezi kunifuatilia, sina cha kukukera eh.
Sure.
Everything you like you are. Am I God? Am I angel? I'm not. Please suffocate dear.
Sure.
I love you. Suffocate mwa. Huh. Tumbo langu nalo linatisha. Ah! Eh, Glad mmalizeni na mimi naondoka bana. Hamjamaliza? Tushamaliza.
Tumalize mapokezi makubwa ya kazi yako ambayo umeitoa Gigy kwa Watanzania.
Mapokezi gani nago? Yaani kama inapoitwa nyimbo Go Get Money na nyinyi nendeni mkatafute hela. Vanilla.
Gigi.
Hebu fanyeni interview Vanilla.
Ya, swali la mwisho, tulisikia kwamba kwenye ile nyimbo ya Go kuna voice ya Whozu mule. Ipo.
Sio voice ndio aloandika.
Ah, ndo
Tukagombana nyimbo haijaisha. Sasa mimi nausu kama mapacha.
Ah.
Watoto wa baba mmoja mama tofauti. Yes, yani mimi nausu kwanza usiingilie. Oh, nijuze vivyo kwa mnamuuliza. Mimi sijui yule pombe hawezi.
Sasa kwa nini nasema umemtongoza, umemtongoza?
Alilewa bwana we. Kwa nini wewe niseme tu yule pombe hawezi? Ndio maana nimemwambia pombe hawezi.
Gigy wewe ndo unatafuta mabaya, lakini kumbuka,
Mabaya nani wewe, koma wewe. Yule kwa ni shoga yule. Umesikia nko twalibu. Wewe yule mwanaume.
kwa nini useme na wewe?
Yule ni mwanaume bwana, ana tamaa za kimwili afa alikunywa pombe. Pombe inaendeshwa na vichaa. Yaani vichaa, mtu kama Ozu akili yake ni nzima. Akinywa pombe anakuwa so yeye, hawezi pombe. Na ndio maana hanywi.
Gigy, unajua watu wanakuogopa hata kukutumia message, si ndio?
Wananiogopa ukinitongoza? Hapana, sio kweli. Wewe mimi sasa mambo kweli.
Muda wote unayasema.
Ngoja niwataje marafiki zangu mimi ambao kwa siku tunaongea. Umeona Zombi? Umeona Sanja? Umeona mtu kama Jay? Yaani huwezi kuona Mario. Mimi ni mtu ambaye mshauri wao. Kwa hakika nikutajia na umeona Nelly Kamwelu? Umeona let's say Wema na mimi naongea na watu wachache sana. Lakini tunaishi vizuri sana. Mimi ni mshauri mzuri, nione hivi vyafu msili kinoma. Sema ukizingua unapigwa za kichwa, lazima ukae sawa baba. Yes.
Go money.
Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya interview niliulizwa, nikasema yes, nikasema kama Gigy kasema vile, nikasema au kakataa. Hajakataa, ni mambo ya kirafiki tu.
Yes.
Sawa, Gigy, wewe ni moja kati ya msanii ambaye mara kadhaa umekuwa ukizungumzia kuhusu roho nzuri ya Nasibu. Tumeona bwana namna sometimes vitu ambavyo anakutana navyo, watu wanasema ni ngumu sana kuwa na roho ya Nasibu. Kwenye vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao. Of course wewe ni mtu ambaye unaona, ni mtu wa mitandao pia.
Mambo ya Mkubwa Fella. Mimi Fella kwanza hapa siwezi kuongelea kwa upande.
Roho ya Diamond jinsi vile ambavyo watu
Diamond ana roho nzuri na hilo swali linaloendelea kama hilo sakata, mimi siwezi kuongelea chochote pia, mimi sijatoa msaada wote mpaka sasa hivi. Kwa kama kuna mtu alitoa kidogo kikubwa, we need to appreciate jamani. We need to nini? Leo nitoe miwani, unajua mimi pia udaktari sina. Hoja bidi kuna muda watu wanaishi magumu tuna ndugu zetu hawajala mpaka saa hizi. So mtu akupa kitu shukuru. Alafu pia mimi hali inanitokaga kwa sababu niko karibu na kina Lugumi. Kwa mtu anakuja, jamani mtoto wangu sio hivi, nisaidie kaka kwa hivi. Nyie mimi mwenyewe ni yatima nilochangamka. Sina, yani msitegemee mtu atakusaidia paka msaada hautoshi. Ndio maana kuna nyimbo moja Nyashinski anasema unaongezea nini bidii wakati roho ya binadamu haitosheki ati.
Sure.
Unaelewa? Yaani tunaongezaga bidii ya kusaidia watu lakini roho ya binadamu.
Haitosheki.
Baby ukinipa laki mimi kesho atakunipa laki tatu. Yeah, so upande wa roho Nasibu bwana ni mtoaji, alafu sio mchoyo. Sema pia ni binadamu, watu waliokuwa nyuma yake ni wengi wewe. Mtu alipe wafanyakazi wake.
Atoke hapo demu wake naye afanye mambo ya size. Mama mkwe kama vile tena vienga nganga. Wewe tena mtu kaumwa ghafla. Ugonjwa kumbuka sio shughuli, ni kitu ambacho kimetokea. Watu walikuwa na mipango yao. Bado ana watoto yule. Ana share na watu nini child support. Mimi bwanangu anafanya kazi tu. Ushe kusikia na support. Kwa msiseme seme mama tena.
Alright.
Oa, kinyama hizo.
Sawa sawa.
Shemeji, hebu neno moja basi la kumalizia ndugu yangu.
La mwisho kidogo tumalizie kuhusiana na kazi. Umeshaachia kazi, matarajio ni yapi ambayo?
Yes, nimeachia nyimbo yangu inaitwa Usiniache, Usiniache mimi napenda wewe.
Yes.
Nimeachia video juzi, I think naomba mashabiki zangu wazidi kunisupport. Tuzidi kufika pale inshallah, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Hiyo ni dedicate kwa Gigi lakini asikuache.
Hapana, hiyo nyimbo yangu tu. Kwa nini Gigi?
Sasa unaona unalia sana shemeji.
Kwa nini tulie sasa? Music, fanya kazi na vitu vingine viendelee, mapenzi yapo.